Nasema iko ya Kiplombe pia. Haya, mimi amenieleza pia ya kwamba mambo ya title deeds ya hapa, si ndio? Mambo ya title deeds ya hapa mimi nimeshapanga tayari, inakuja kwa cabinet. Waziri Duale tumekubaliana na yeye hapa, ilikuwa maneno ya forest, sasa inakuja kwa cabinet. Next cabinet mtasikia ikitangazwa. Nimeamurisha ya kwamba ikamilishwe, iletwe kwa cabinet, nipeleke bunge kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mtu atakuwa na title deed yake. Ile ya Kiplombe huko mimi nitanyorosha wakora. Unajua kuna wakora wako pale, kuna wakora wako pale wanafikiri wanaweza kuzungusha mimi. Waambie watachelewa. Hiyo Kiplombe nitanyorosha vizuri mpaka the genuine squatters wale wako pale watapata haki yao, lakini wakora kina Chepsilonge nani nani nani, oh, watafute mtu ya kuzungushana na yeye sawa sawa. Hiyo hiyo ukora ya hapo hakuna mahali wataenda, na kama wako na marafiki yao hapa ubo mwoji, sijui kama tunaelewana. Na mimi nasikia pia Chemalal pale pia hawajapata title deed. Pia nitashughulika na hiyo maneno. Nimeambiwa na mjumbe wenu kwamba hata Chemalal hawana title deed, so tutashughulika na mambo ya Chemalal pale. Ngoboken Chemalal karibu kenyisiek 30 anan 40 kichelewan ngano ak title? Eh? Mi biikab Chemalal yu? Yeah, so siopangankei biikab Chemalal siketoretok ng'alek kenyoru title ak kenyoru akichek eng yu. Ngalen ongen ole abate akine chenyoru title eng yu mutai. Maunoto? Kikachelewan eng wui yo, lakini sasa tumelainisha maneno iko sawa sawa. Na hiyo mambo ingine ya kijiji hapa tutapangana. Otinye ng'olyo eng yu? Eh? Eh? Lo moche ne? Eh? Tiret? Moche kolya Tiret? Oh ya, sipitali. Oh yes. Acha ka ngotinye network anyun kabisa. Haya, tuko na maneno ya Tiret hospitali hapo. Si ndio? Si mnajua hapo tulikuwa na nyumba ya mzungu zamani, nikakuja nikaanzisha shule hapo kidogo. Sasa shule iko sawa sawa, tukabadilisha hapo tukaweka dispensary. Sasa nasikia hawa viongozi, Mandago ameweka pesa kidogo, imeamuka, imekuwa hospitali. Hiyo oti moja ameongeza. Sasa ile imebaki hapo inataka kama shilingi 150,000 ama hata. Bokol ata? Eh? Ng'o ne komwoe ng'o kole 300 komwoe ng'o? Haya, wacha nitaangalia ile pesa inahitajika pale, mimi nitapima mole 300 million olabuch. Malazima aya biik chenyo kopimani, mameche kole sokonin ang yu kole hapana. Eh? Omoche is korok sipitali? Omoche chepkondok anan moche korok hospitali? Korok hospitali is? Bas ometoiwo aboroch sipitali. Lakini molecho siling chete kole. Eh? Kwani mi chi nekeyokwo kole sipot. So hiyo hospitali sasa mahali imefika, hawa watu nitafanyia ile imebaki. Sawa sawa. Siketoretkei kunoto no. Na mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana kwa ile kazi mnafanya na tuko pamoja. Kwa sababu bado niko naenda kufanya mambo ya stadium, kwa sababu tunataka kujenga stadium kubwa huko Kipchoge na ile ingine ya 64 hapo. Aleni ba mitei biik chemi yo chekikokwany boisionoto, aleni ba chul. So niko hapa na Deputy President wa Republic of Kenya. Huyu muungwana anaitwa Professor Kithure Kindiki, si ndio? Si awasalimie, akuje hapa atoe salamu.
Biikab Turbo, chamgei. Bwana asifiwe. Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa vile umetueleza ile programu uko nayo ya kubadilisha Kenya. Mimi nataka tu niulize swali. Mungetaka rais aendelee na hiyo program ya kubadilisha Kenya? Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Niko na jambo la pili, Mheshimiwa Rais. Rais ameeleza sisi Ili Kenya iende mbele, ni lazima tuweke barabara, tuweke stima, tuweke maji, watoto wasome na pia matibabu, watu wapate matibabu. Hiyo program inakaa program mzuri ama sio mzuri? Ni mzuri, sio mzuri? Rais aendelee na hiyo mambo, asiendelee? Aendelee, asiendelee? Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nataka niulize hawa wananchi wetu wa Turbo. Sasa Rais ametupatia programu yake ya kubadilisha Kenya. Mimi nikiwa deputy wake, mungetaka nimsaidie katika hiyo kazi ama nikae hivyo? Nimsaidie kusukuma? Nisaidie rais kusukuma taifa? Wangapi wanasema nisaidie rais kusukuma taifa? Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Tumesikia ile mambo umesema itendeke, nitakusaidia tukiwa na mawaziri na PSs kuhakikisha kwamba hiyo kazi imefanyika haraka. Asanteni sana. Mimi zamani nilikuwa mtu ya hii area, kwa hivyo niko na watu wengi najua sehemu hii. Nitarudi siku ingine kwa sababu hata basi nimeambiwa nilete basi. Si nitarudi kuleta basi na kufuatilia hii mambo ingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, si mumesikia tuko na program hapa ya stima ya 1 point
1.9 billion. Huyo mtu mwenye atazungusha hiyo stima hapo hapa anaitwa Opiyo Wandayi, awasalimie.
Haya, wananchi wa Turbo oye! Turbo oye! Mimi kazi yangu ni rahisi. Mheshimiwa Rais ashaweka pesa tayari, pesa taslimu shilingi bilioni 1,900,000. Mimi kazi yangu na wizara yangu ni kutekeleza hiyo mpango kwa niaba ya rais. Mmepokea hiyo maneno? Na jambo la muhimu ni kwamba Mheshimiwa Rais ako na mpango ya kila constituency katika hii county ya stima. Na vile vile Mheshimiwa Rais ametoa amri kwetu ya kwamba sisi tutekeleze kazi kwa wananchi bila mapendeleo au ubaguzi wowote. Kwa hayo na machache, asanteni sana. Na wale ambao wanaendelea na mambo ya kueneza uvumi na chuki na fitina kwa mtandao, sisi tunawangoja hapa ground, si ndio? Watajua hawajui. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, wacha niite waziri mwingine anaitwa atasimamia maneno ya stadium na michezo na vijana.
Rais, Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo nyote. Basi mimi ndio nimepata maagizo kamili kuhakikisha kwamba hii kaunti na kaunti zingine za Kenya zimepata viwanja vya kisasa. Nataka kuwahakikishia ile direction Mheshimiwa Rais amepeana, tutahakikisha kaunti hii. Ninajua kuna stadium zimekuwa na mtafaruku muda mrefu. Hiyo yote tutasuluhisha ili vijana wapate mahali ambayo wanaweza kuendeleza talanta zao. Na mimi pia nikiwa waziri wa masuala ya vijana na uchumi bunifu na masuala ya michezo, nataka kusema Mheshimiwa Rais kwa ruwaza yake, kwa mambo ya vijana, kwa mambo ya digital, aliangazia vijana waweze kujimudu katika maisha yao. Kwa hivyo isitokee kwamba tunatumia hiyo ruwaza na mitandao ili kuanza kuleta ghadhabu, kuleta dharau kwa viongozi na kuanza kuangalia kwamba badala ya kujihusisha sisi wenyewe kwa talanta, tunaanza sasa kupotoshwa. Mimi Mheshimiwa Rais, nataka kuhakikishia tutafanya kazi. Ya mwisho kabisa, sisi tunaunga mkono rais wetu anapounganisha Wakenya wote, kwa sababu haya yote ya uchumi na kubadilisha Kenya ni lazima ifanyike katika hali ambayo hakuna ubaguzi wa kabila, hakuna ubaguzi wa dini, na ndio maana rais ametengeneza serikali ambayo imejumuisha kila mmoja. Kwa hivyo nawaomba tuunge mkono rais wetu ili aweze kubadilisha nchi yetu. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Mwenyezi Mungu awabariki. Asante sana.
Niko hapa na kiongozi wa wengi kule bunge anaitwa Kimani
Ichung'wah. Watu wa Turbo, hamjambo? Mko chonjo?
Mmesema rais aendelee na kazi, alete stima na ofisi kama hii, mupate vitambulisho hapa Na rais, hawa wananchi nimekasikia wakisema hata baadaye ukiletea passport hapa watafurahia. Na umesikia hawa watu wanataka title deeds, rais. Na nataka nikuambie vile umeshauri vijana, na najua sio hawa vijana wa hapa, hawa wako chonjo. Nikiona vile wameinua simu wako kazi. Lakini wale wa mtandao wa matusi, wao wenyewe hutuambia that the internet never forgets. Na ni vizuri hivyo unawashauri wajue yale mambo unafanya leo. Ukienda hata siku ingine, wewe ni kijana mchanga wa miaka 20, kesho utaenda kutafuta kazi. Ile mambo uliandika jana kwa mitandao iko on record. Utanipata kwa ofisi, upate mwingine kwa ofisi, aangalie profile yako ya Facebook, ya Instagram, ya Twitter. Ile mambo unaandika reflects on your person and your personality, na itakuja kukudhuru. Na ni vizuri hivyo rais umesema, wale viongozi ambao wanachochea hao vijana kwa mitandao, wale ni wale viongozi wajinga kabisa, ni wale wa ukabila, ni wale wa kuchochea watu. Si mnawaona? Si mliona watu wa ukabila? Si mnaona wanaendelea kuchochea vijana? Sasa vijana wa Kenya waangalie, wajue viongozi wenye ni wa kuwaletea maendeleo na wale wa uchochezi waachane na uchochezi, na wale wa kabila waachane nao, wawafurushe vile tuliwafurusha huko bunge. Si mliona bunge tulifanya hiyo? Tuendelee na rais, tusiendelee? Na mtu wa kucheza na rais ati nimwangalie macho kwa macho hivi hivi, tuangaliane. Mtu wa kucheza na huyu rais, hata waseme ati mimi ni bibi ya rais. Si nasikia huko kwa mitandao wananiita bibi ya Ruto. Si wanajua bibi ya mheshimiwa rais? Lakini watukanane, mimi ukicheza na hii serikali na huyu rais na huyu naibu wake, ni mimi na wewe mundu huu. Niendelee ama nikome? Niendelee? Ati nani? Huyo wa kutembea. Akikuja kutembea nitembeze yeye. Atembee asitembee? Atembee asitembee? Na mumwambie mimi sio mtu wa kutishatishwa. Tulikuwa na wengi. Asanteni, kongoi mising.
Haya. Tuko hapa na sasa nani ataongea? Wewe Kipchumba. Huyu ndio waziri wetu wa mambo ya usalama, Bwana Murkomen, pigeni makofi. Sasa sikiza waziri.
Yes, sir.
Huyu waziri sasa amesema mambo ya ID tutapata hapa. Tunapata hapa. Mambo ya ile ingine yote tutapata hapa. Huduma yote ya serikali tutapata hapa. Mambo ya kulipa ni kwa eCitizen. Unalipa tu kwa mtandao, kazi yako inasonga mbele. So salimia hii watu na useme kazi hiyo ingine itaendelea namna gani.
Watu wa Turbo, hamjambo? Turbo chamgei. Your Excellency, tunashukuru wewe kama wizara kwa kazi yenye mmekuja kufungua hapa. Tunashukuru naibu wa rais, Professor Kithure Kindiki, kwa sababu alikuwa waziri wa ndani, masuala ya ndani, na alishughulikia kazi hii, pamoja na wale tuko wizara pamoja, PS wetu Dr. Omollo na PS wetu Professor Bitok, kwa kazi nzuri walifanya kuleta hizi services ikuje sehemu hii. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ningependa kukushukuru pia kwa sababu hao watu wa jua kali wamekuwa na shida kidogo ya transport ya mambo ya polisi, ya mambo ya police station yetu hapo, na kwa directive yako tulileta jana gari mpya ya police station ya jua kali iko hapa, ndio iweze ikashughulikia ile shida ya wananchi wako nayo hapa. Your Excellency, hii project yenye iko hapa kwa directive yenye umetupatia hapo ndani, tunaona hii building, unaona vile inakaa, inakaa mzuri sana. Tunataka kuhakikisha tutengeneze prototype designs yenye itajengwa kama hizi kwa kila constituency kwa Kenya, ndio wananchi wapate kazi ile yenye wanafanya kwa hapo mashinani. Mimi nataka kuwaomba watu wa Turbo, sehemu hii ya Turbo tunajua mko mbele kwa mambo ya maendeleo. Muendelee kushikana na askari yetu hapa na County Commissioner's Office na Sub County Office, kwa sababu Mheshimiwa Rais, mambo ya registration ya SHA na mambo ya registration pia ya supply ile tulifanya hapo awali ya mambo ya fertilizer, tunashikana na machiefs wetu, assistant chiefs, na tunataka kuwashukuru. Mheshimiwa Rais amesema jambo ile ya maana sana hapa. Ukiona wale wanatengeneza mapicha Na kutengeneza picha kama wameweka mtu kwa jeneza, na wanaweka jeneza kiongozi wa taifa. Mimi nataka niulize, and I want to ask this question to every parent in our country, and particularly the church leaders who are defending this bad behavior, and all those politicians, including those who don't agree with us politically, who are defending this behavior. If tomorrow your child goes to school today, and another child whom they share the same class sends a picture, the same picture, when your child has been put in a coffin, will you still defend that behavior? Because when that message is sent to your child, what is that errant child saying? He is threatening your child that I will kill you. And we are here clapping for behaviors that have been perpetuated for a long time. I want to assure you, Your Excellency, myself and our team in Interior, we are going to relook at this behavior, and we will make sure that we will charge all of those who are using this social media to threaten others, because if we don't do so, we will not have a country that is in order. We must bring order to our country because we want Kenyans to live in a nation that is orderly. And we want those who are in charge, those who are in public service, those who are in politics, wa support rais wetu kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa ni nchi ambayo iko na law and order. Your Excellency, tunakushukuru kwa kazi yenye unafanya na tutahakikisha kwamba tumeshikana pamoja kubadilisha nchi yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tienei awasalimie, ameniambia mambo yenu yote. Ngale ngaimwoiwo ng'alek chechang' ara ngomeche itimwa wenye itesyi.
Si Dr. William Samoei Ruto, tunataka kusema ni asante kwa sababu leo umekuja nyumbani. Asante Rais, tunakupenda na tunakupenda zaidi. Mheshimiwa Rais, nataka kushukuru kwa sababu mambo yote ambayo nimekueleza umetuambia kinagaubaga ya kwamba utaenda kututekelezea. Mambo ya titles ya hii shamba, mambo ya Chemalal, mambo ya Kiplombe Nine Farms, na huyo mkora mheshimiwa, kila siku akienda kotini, judge anakuwa mgonjwa. So they keep postponing the case. Sasa wamepostpone juzi mpaka March. Ninajua utashughulikia, Rais. Your Excellency, nataka pia kukushukuru kwa ajili ya hii ofisi. Your Excellency, we are very proud. Services zetu zote zitakuwa zinafanyiwa hapa. Hatutaenda Eldoret tena. For a long time we have been administered from outside the constituency, Your Excellency. Na tunashukuru sana. Your Excellency, ndio ikamilike hii complex, tunataka kuomba police station pale, nafasi kwa ile plan, na pia staff quarters, ili hii complex ikamilike na iweze kuwa sawa, pamoja na ile hall ambayo iko kwa master plan, Your Excellency. Then it will be a big place na it will serve the people of Turbo, Your Excellency. Nataka kushukuru pia kwa hospitali, umesema neno, ingawa umesema utaweka macho na tunakubali, na pamoja na ile MTC, Your Excellency, kwa sababu ulikubali, nashukuru sana, Your Excellency. Nataka pia kushukuru kwa soko ambayo umetujengea pale Huruma, Your Excellency. Hukuguza na tayari umetuwekea soko kubwa, lakini Your Excellency, tuko na Turbo na ni karibu na nyumbani. Watu wanahangaika sana, ukituwekea soko hapo Turbo na pia pale Jua Kali, Your Excellency, watu wetu watafanya biashara Western na huku Rift Valley mpaka huko Elgon, Your Excellency, na tutashukuru sana. Asante Your Excellency kwa sababu nimesikia tumepewa gari hapa Jua Kali, na tulikuwa tunahitaji magari manne kwa sababu ya security ya border na pia kwa sababu ya pombe, Your Excellency. Tuko na changamoto mingi. Kwa hivyo tunaomba ya Kipkaren, tunaomba ya Baharini na tunaomba ya Huruma, Your Excellency. Na Sugoi. Sugoi hakuna gari, Your Excellency. Kwa hivyo tunaomba hiyo pia uweze kututekelezea, Your Excellency. Nashukuru kwa sababu umesema sitima itakuja, Your Excellency. Na hao watu hiyo ndio wanataka sana. Nataka sasa niseme, Your Excellency, hawa wenye nchi wako wamekubali kuembrace coffee farming, Your Excellency. But the challenge we have, Your Excellency, is CRI has no capacity to give us enough seed. Ukiitisha kilo 10, unapata kilo 1.
Ukiitisha kilo 5 unapata nusu kilo. I think something should be done, Your Excellency, because many farmers are now embracing coffee farming. Your Excellency, nikimalizia, chamwa amwae kutit nitok, Your Excellency. Boisiechu ak chepyosochu, Your Excellency, ko kikwalda tuga ak kwalda mbarenik sikobit neranichu konyor kiy. Ara mi tugul gaa, Your Excellency, kamwae kutit. Kasome kityo kamining'etab kei amu kichomin ako i nenyo asiker yake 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 iet Cherop. Kameche kityo amwa kounoto, Your Excellency, asikosich koboiboitu lagochu ak ameche asamwa makiboiboitu kityo buch. Mi saweye, mi kipkoimetiek yu ako mi kaplelachek. Lagok cheindoi president sandukut ko lagokchok. Abote. Ameche keeku responsible ak keng'ololchi lagokchok asikobit kometo. Angen ale maboto chechok, lakini ngeng'ololchi simamutai koboto chotok ae tuguk cheu chotok. Ameche amwa kunotok ale ngowajibikan kila mzazi eng lakwenyi akowajibikan akine kila lakwa nekikosir kenyisiek 18. Mako sigindet newajibikan eng niaba neng'ung. Angen ale kiamwain obiro kabisa, ta obiro amwa mami yot atonone yote. Lazima keng'ololchi lagokchok ak kecham. Maunotok, Your Excellency? Nebo let. Kale boisiechu yo kenyo kole mi akot guest house nemi yu nekimeche sikechop sikur boisiechu sinyokomwaun kiy akochomun kiy akong'ololun. Sitach, Your Excellency. Kongoi, thank you so much, Your Excellency.
Atinye kokas ng'alek chekamwa in chepyosoni. Lakwet age tugul, okaso. Lakwet age tugul neindo chito sandukut ko tatun koeku neindoitoi kwendi sandukut. Okase? Okase? Okase kijanaechu? Meberbergei ilen indoi chito sandukut sisop. Ikase? Kamwoiwok ako kateiwok oripkei. Ako sigik, okaso sigichu. Sigik, ngot ko lakweng'ung ne mutai ko nechubisiei eng mtandao ole kiyech. Chube ni, kochube nin, kochube no, kochube nin, kondoi ni sandukut, kondoi nin, ak itobeni ak ikere ak ilechini wei kibanum. Imeche lakwanoto si mutai kwai koroito ne? Amu indoi ra chito sandukut, mutai ko kakoek che kakobar biik, kakoek biik in bunik. Okaso, oripkei. Anan ne? Obwoti ole akot ndakepkonda ake sandukut ii, ngoker ko a chito ne imuchi. Mabusnatet komi bichoto cho. Kai kityongon arire amu lagok chebo ibindanyo. Okaso sigichu. Orib lagok. Mokany koek lagokwok che mutai ko kakoek chemi kwae chemereret eng koroni. Kakinde chepkondok chechang chebo serikali. Ketieme kele kechengchi boisionik murechu. Sikonyor yekayai boisiet eng yun, konyor yekayai boisiet eng yun, konyor yekayai boisiet eng yun. Komakimoche mutai koek chebo korik alak cheyoe boisionik, ko chechok ko chechubisie. Ko kakiweke let. Okase? Kakile kowake chepyosoni kokamwa ng'alechoto amune? Ko bichu anan kiptengekini choto chochi ko. Haya, tuko hapa na mama wetu wa county anaitwa Mama Gladys Boss Shollei, awasalimie.
Hey, chamgei kokeny. Ngekatkei eng hewani, kekatkei, kekatkei, kekatkei. Amu rani keboiboen, kiboiboen amu kakonyo president nyokokatech eng gaa. Ako kanyokomwawech ng'alek chekororon chekakopanganwech. Kakomwawech kole university makolipani lagokchok betut age amu lipanchini serikali. Kakomwawech kole makeyai harambee betut age chebo sipitali. Ako kakomwawech kole kokotetwech ng'alekab boisietab mbar. Sasa, Your Excellency, mimi nataka kukuhakikishia tu hiyo maneno ya kuregister watu SHA, mi nitakuja kufanya hiyo kazi within the next 2 weeks. Nitakuwa hapa Turbo, tutaregister watu kwa hii kiwanja, na wale watu hawajiwezi, ofisi yangu imetenganisha milioni 3 kuwalipia SHA wale hawajiwezi. Na pia nimeongea na MP wetu, Mheshimiwa Sitienei, na tumesema wale watoto, kuna wale watoto hawawezi kujilipia Pale katika TTI yetu yenye iko hapa, pia nimewaambia nitaongezea bursary kutoka ofisi yangu iweze kuwasaidia. So asanteni sana, Mungu awabariki na tutarudi tena kuwasalimia. Kongoi.
Sema chamgei.
Your Excellency, yangu ni kukushukuru. Mambo ya maendeleo umetupanga, lakini iko daraja hapa moja tu hapa Turbo ulituwekea lami wakati hiyo ulikuwa umepanga koyukikalya kolya serikali kokwaman koitu mwenyewe to ngolanda beek akolong phosphate ipkekolse anan olene biikab Turbo. Nebo aeng, darajet ni mi Turbo Girls ni kabisa ni choto chekechelewasan phosphate malong. Ya pili, Your Excellency, umesema mambo yetu ya mabarabara, lakini Your Excellency, kuna hii barabara inatoka Jua Kali uungane na pale Kamagut kwa ile program ya Leseru Kitale. Tunaomba hiyo Spur Road iingie hapo bas koyat area ina kolapkeit. Nebo let, kaokas ng'alekab TTI. Ngomeche sikeeku biik chefauleni keboisie tuguk chekakoib serikali. Makimeche keeku biik kiptoben kuto, kitepto TTI ketobendoi. Koitu SHA ketobendoi. Koitu no kekertoi. Omeche kekerto akoi tun au? Number 2, makimwoiwo komie ng'alechep social media, tugucho isire akot imeche ngekwokik tugul keker kityo ngome kerirenen ko alak kelen kityo pass iwendi dustbin. Sibole eng yo kilen I have qualification ak chubisiet. Ero, ongeboisie social media kotoretech. Your Excellency, kingilonchen Taptengelei eng yun konyor kijanaek rabisiek ko kiakwame ng'etkonda. Lakini amu kitinye sai TTI eng Turbo ako kakenyoru eng Ngeria, kemeche kesom vijana chechok kelechok okilkilie oboboisie computers cho 100 chemi Turbo TTI. Komi chun mi Ngeria, kecheng rabisiek eng ng'alekab digital jobs. Ng'alekab passport komi Eldoret yu. Eng boisionik cho kibendi sang wany kikilgei. Makitinye serikalit age, okas ak okas. Ako akile nda ngipkebare kimaketiet otetege ak nebo ring'wong. Singokobin kosorun. Bicho osuboti choto cho chubisie. Choto cho is cho kikotebis kuyo nenywa Kenya. Kotuiyo ki squatter. Betut nekale ikesine choret obote. Koutie ole kingonam Kibaki serikalit kokesiech oret, kimakomi arap Kirwa nikibo Cherangany serikalit nata. Kimakomi arap Tarus nikibo Chepterit. Kitatun kobwat kole kikimi oyake inye.
Haya, tuko hapa na huyu muungwana anaitwa Lote. Huyu ni mbunge wa kutoka Kacheliba. Ongen Kacheliba olmi West Pokot, awasalimie.
Turbo chamgei. Chamgei kokeny. Bas, Mheshimiwa Rais, nimekuja siku ya leo kuwa mshahidi ya kazi ambayo unafanya. Your Excellency, for the last one week tangu tulipokuwa Tot, tumekuwa tukilaunch projects na wewe kwetu West Pokot. Kuna kazi ambayo wewe mwenyewe ulianzisha, the first college, Your Excellency, TTC ilianzishwa na wewe ulipokuwa naibu wa rais. The first college katika constituency yangu ni wewe umeanzisha. Kwa hivyo wewe ni mchapakazi, na nimekuja kuwaambia watu wa Turbo kwamba hata kule, sio hapa tu, Kenya mzima, rais huyu anafanya kazi. Kwa hakika I can testify this is the best government ile sisi tumekuwa nayo uhuru. Ya mwisho, Your Excellency, kuna wale ambao tunaongea mambo ya social media. Kila siku wanasema rais hana watu. Nyinyi si watu ama nyinyi watu? Nyinyi ni watu? Nyinyi ni watu? Nataka watu waumie matumbo leo, kwa sababu wao wanasema rais hana watu. Wanasema rais is one term. Nataka niwaambie hivi, this president is a movement. Semeni movement.
Movement. Wajiulize tangu aliposimama rais, tangu aliposimama akituambia ukweli wa mambo. He has never failed to run an election na akapita. Hata ile BBI tuliambiwa akasema reggae must stop, nobody believed. Alipita ama hakupita? Na saa hii katika serikali iliyopita, he came from a lame duck, watu hawakujua atapita. Alipita ama hakupita? Nataka hao watu ambao wako kule katika mitandao wajue kwamba they are running a losing battle. Na kwa vijana wetu, read about our penal code number 40. Msichoree president mumweke katika masanduku, because our penal code was not repealed by our constitution. Na inasema kuna kitu inaitwa treason. Vijana wasome hiyo. Asante sana kwa sababu huyu rais anawapenda, hajawafanya chochote. Hata kama mnapangia yeye ati anashika watu, hashiki watu, mnajishika wenyewe. Asanteni sana.
Tuko hapa na gavana wetu Bwana Chelilim.
Asante sana.
Wakati gavana anaongea, tuko na hapa na Kiptoiyot Komatkasit, Aaron Cheruiyot, pigeni makofi. Leader wa minority, leader wa majority, sorry, sorry. Sorry mkubwa. Leader wa majority katika bunge la Senate. Tuko hapa na Mheshimiwa Wainaina, mbunge wetu nominated wa hapa Eldoret. Tuko na Ng'eno, mbunge wetu wa kutoka kule Emurua Dikirr. Tuko na Bwana Kitur, mbunge wetu wa kutoka Nandi Hills. Tuko na Bwana Ruto, mbunge wetu wa Kesses. Tuko na Kiplagat hapo, mbunge wetu wa Soy. Tuko na Farah Maalim, mbunge wetu wa kutoka Garissa. Tuko na Tindi Mwale huyu, mbunge wetu wa kutoka Butere. Tuko na PS Alex Wachira. Tuko na PS huyu anaitwa Bitok wa hapa Uasin Gishu. Tuko na huyu kijana, huyu Karori anafanya kazi kwa ofisi yangu, kijana mdogo anakoroga hapo. Tuko na wengine hapa, wadosi wengi, PSs hawa wengine. Haya, tuko na Mheshimiwa SUDI. Oh, kumbe tuko na engineer. Tuko na Engineer SUDI ako area. Haya. Haya, wewe, tupate gavana aongee.
Happy New Year. Leo rais ametutembelea kwa style ingine tofauti, style ya maendeleo. Na yote tumeomba rais tangu jana mpaka leo, yote amekubali. Mzigo ambayo nilikuwa naye ni ya TVET. Na nimeona vile Mungu ametembea hapa, niko na ushuhuda. Niko na mzigo mmoja tu kidogo, Your Excellency. Tuko na TVETs 13 zenye zinaongozwa na county. Na TVET ya hapa inaitwa Ng'enyilel. Ninaomba computers 100 tu, ile wale walikuwa na 70, kwa sababu mimi ni governor, tafadhali ongeza ikuwe 100 ili isaidie hawa vijana tunapotafutia wale wengine. Komi ng'oliot age nemite yu nakamwa mheshimiwa. Chang lagok chok chematindoi boisionik. Chang kabisa. Ako yo kabwa office komi cherirtos kolen mwachiniwech inye aae chekamuch, chemamuchi kokimeche kesom Your Excellency koit yo cham olen koskoleny. Ikerwech ng'alekab vijanaechu amu ichegei ako somaniotin ako mwae kole kimenye ak president karibu inat, kimi yobo Sigenge yo. So kaikai kemwa ukweli anan ne okwek. So ya katemena komi president. Nebo let ketindoi waheshimiwa MCAs eng yu karibu tugul. All of them, they are here. Waheshimiwa wote MCAs, koker president. Asante sana. Tutakuja kuendelea. Asante sana rais, karibu tena.
Nani MCA wa hapa? Haya, simama hapa, sema tu chamgei.
President. Haya, President nenyo, viongozi tugul chekimi yu. Ameche akatak kainetab Jesu ale Bwana asifiwe. Ya kwanza tunakukaribisha rais hapa nyumbani ili tuweze kuzungumza mambo yetu ya hapa nyumbani. Kilen kongoi, karibu kwa kazi, ak kemeche kemwa kongoi eng facility ini. Kilen kongoi eng facility ini amu reducenewech makebendi olimbo town. Ng'oliot nekakomwa mjumbe, rais nebo kasisiekab lagok chok chebo gaa yu. Kimeche kesom eng kaming'inetab kei kele oye, inyikis Cherop. Kabara bichu, Bwana Rais. Bichep gaa chu kakochil abait inat. Ngasomin eng kaming'inetab kei. Boisie age tugul nemi koroni, kaikai lechineiwo kole nyaro ole kichoptoi eng olep gaa oli. Ng'oliot nerubei Ko kitindoi lamishek che kepiman eng Yeptopso akoi yu Yepkaa yu. Mitei che kiche kiketoretech atkinye ko ki deputy president, mi chemi yu che kroseni kolen, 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 kole. Amu kaka yu, ward namba 1 ni. Ward namba 1 ni, Bwana Rais, ko kakisome kele ichulchulwech kole, ichulchulwech kole. Ako mi programs chebo beek, ako mitei ng'oliotab stimet sitoretwech mjumbe. Atindoi MCAs chemi yo ngotononso Karo ko nominated nenyo eng county nebo Uasin